Yaani watatafuta mchawi, lakini mchawi ni wao wenyewe.
Wameng'oa chuma hiki, wameweka chuma chingine cha Mjerumani. Unavyoona shida ilikuwa ni nini, au unavyoona ni kitu gani kilichomfanya mpaka uongozi umeamua kumuondoa Gamondi pale Young African?
Katika hili ambalo Yanga walichokifanya, na ndio maana tulikuwa tunasema kwamba katika mpira wa Tanzania kuna mambo ya ajabu sana yanatokea, na tumeendelea kuona mambo ya ajabu yanatokea na yataendelea kutokea. Tumeona mechi ya mwisho hata Yanga walipocheza dhidi ya na Azam pamoja na mechi waliocheza na Azam, mambo ya ajabu. Ndio maana tunasema mpira wetu wa Tanzania unaharibiwa na Yanga. Unaharibiwa kwa sababu hata haya ambayo yamekuja kutokea tunaona kwa sababu hao watu si watu wa mpira. Wewe mwalimu ambaye ulimtimua leo ndio mwalimu ambaye baada ya miaka 25 anawapelekeni klabu bingwa hatua makundi ya klabu bingwa. Yanga na miaka 25 hajacheza mashindano hayo hatua ile, yani kwa maana ya group stage. Mara ya mwisho Yanga anashuhudia ni mwaka 98 Yanga anacheza group stage, akiwemo hapo na Manning Rangers, sawa, ASEC Mimosas, sawa, na kuna timu kutoka Morocco, sawa, ambao waliokuwepo. Ndio mara ya mwisho Yanga kucheza kwenye group stage. Sasa anakuja Gamondi anawafikisha hatua ya makundi, sawa, ya klabu bingwa, sawa. Na ni mwalimu ambaye no doubt amefanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania, sio? Amefanya vizuri, sawa, hakufanya vibaya, lakini leo anakwenda kumfukuza kwa sababu ya kwenda kufungwa mechi ngapi? Mechi mbili. Sasa wewe unaona hapo iko sawa? Kufungwa si sehemu ya mchezo?
Najua kwa upande wako
Kufungwa ni sehemu ya mchezo, sawa, lakini wao ndio wanatakiwa wajiulize. Yaani uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ukiongozwa na Engineer Hersi, yeye ndiye anatakiwa akae chini hajiulize. Gamondi kama katupiwa zigo la lawama. Yeye yani yule amekuwa kama yeye katupiwa zigo la lawama. Lakini shida iko kwa uongozi, na madudu yote yanafanywa na uongozi.
shida sio kwa Gamondi.
Shida sio kwa Gamondi, kwani sisi hata tunapolalamikia hata waamuzi hawa wanaokuja kuchezesha kina Ramadhani Kayoko, mambo wanayofanya ni kutokana na nini? Ni kwa sababu ya uongozi wa Yanga kwenda kufanya kupita njia ambazo sizo. Kwani wewe unafikiri hata wachezaji wa Yanga wale kwenda kupita njia kuruka ukuta, unafikiri ni wachezaji wanapenda? Ni kwa sababu ya aina ya uongozi walionao, lakini watu wanaona ni uongozi sahihi. Na ndio klabu ambayo iangalie, ndio klabu ambayo mpaka sasa hivi inaongoza kwa faini nyingi kwenye ligi kuu. Mechi tu dhidi ya Simba wamepigwa karibuni faini ngapi? Milioni 10. Hiyo ni mechi moja. Sasa uende uone hiyo tu nani, hiyo ni mechi moja. Sawa. Kwa hiyo uone kwamba hii ni klabu, sio klabu ya mpira. Ni klabu ambayo wamevamia mpira. Lakini pili, hata kama mmevamia basi muwe na uongozi ambao kidogo utaenda kusimamia katika misingi ya soka. Wewe rais unasema, wewe tunajua ni rais wa nani, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini unashindwa kusimamia kwenye misingi ya mpira. Kwa sisi tunasema kwamba kilicho wakuta Yanga, sawa, huu ni mfano tu, yanakuja mengi na yatakuja makubwa, na ndio maana tuliwaambia watakapokanyaga na sisi tunakanyaga, wakitia mguu na sisi tunatia mguu, wakifukia sisi tunafukua, wakifukua sisi tunafukia.
Hiyo ndio maana ubaya ubwela hiyo.
Hiyo ndio maana ubaya ubwela. Sasa alikuja msemaji hapa, afisa habari wetu, sawa, kwenye kijiwe kikubwa hichi, kijiwe cha station, aliwaambia kwamba hawa sisi tunao na kodi zao tunao, na kweli kodi zao tunao, watasaka watasachi, lakini hawatopata. Si kodi zao tunao. Aliwaambia kwamba Simba tuna majasusi wetu pale, nao majasusi wetu wanafanya kazi, na hichi kinachofanyika hata cha kumuondoa Gamondi ni kinatokana na majasusi wa Simba waliopo pale Dar es Salaam Young Africans.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Gamondi kuna za chini chini hizo kwamba Simba walimwekea mpunga, ndio maana akawa anajiachia sana, anaachia wachezaji wakale bata nini
Brother, ndugu wangu, hiyo habari si kweli. Yaani watatafuta mchawi, lakini mchawi ni wao wenyewe. Kata kwenye saa unafungwa GPRS, yaani kwenye simu mpaka hata kwenye saa. Wewe unapokuwa nyumbani watu wanakumonita tu, uko wapi na unafanya nini? Sawa, ndio maana yake. Watu wanafunga GPRS, wanakumonita popote ulipo. Wewe ukiwa chumbani, Ukiwa kwenye hoteli umelala, ukiwa popote pale watu wanakumonitor, wanajua huyu mchezaji yuko wapi, yuko sehemu salama. Kwa hiyo yupo mtu mwenye kazi hiyo anakumonitor. Sasa Yanga bado inaendeshwa kilokali, lakini ndio klabu ambayo ina mwenyekiti wa nini wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo uone ni jinsi gani kwamba Yanga administration yao si nzuri, wao wanatakiwa jitathmini. Kwa hiyo hata mwalimu aliyemleta bado si shida, japokuwa hata namba zake bado tunasema ni namba zake bado haziongei, sawa, lakini bado yule mwalimu anatakiwa ajue anakuja kwenye klabu ambayo inaendeshwa kilokali, klabu ambayo inaendeshwa kwa zama zile.
Lakini chuma hiki.
Tunakwenda kwenye mpira wa kisasa. Usiilinganishe, usifananishe Simba na Yanga. Yaani ni sawa na mbingu na ardhi brother. Umbali uliopo. Simba tuko kwenye level nyingine. Sisi tunakwenda kilevel za kimataifa zaidi. Sio kama hawa waliovamia mpira, wanaokuja kuunajisi mpira. Na kwani klabu gani? Si ndio ninayozungumzia? Si hawa hawa Yanga. Leo wamemfukuza Gamondi, Gamondi anazurura tu mitaani. Leo hii hata ukienda Kariakoo pale ambapo Watanzania wenzetu wamepatwa na maafa mengi pale, utamkuta Gamondi pale. Utamkuta naye yuko pale.
Anafanya nini?
Sasa naye anakuja kwenye tukio kuangalia kinachoendelea Tanzania.
Ana shughuli muhimu.
Anaangalia sasa kinachoendelea. Yaani Gamondi naye anazurura tu sasa hivi. Kila kona utamkuta Gamondi.
Oh, bado yupo Tanzania.
Sasa sana bado hajampa hela yake, anaondoka kwa sababu gani? Anadai, na ndio maana bado naye anasubiri kwa sababu anajua hii ni klabu yenye madeni sugu, ni klabu ambayo wachezaji wanapoondoka huwa wanapeleka madai yao FIFA. Kwa hiyo ni lazima asubiri malipo yake hapa, amalize kisha ndipo asepe.
All in all ni kwamba Gamondi hakuwa na shida yoyote pale.
Mimi kwangu mimi naona Gamondi hakuwa na shida. Shida ilikuwa ni uongozi wa Yanga. Na hiyo shida bado ipo na itaendelea kuwatafuna. Lakini na kwa sababu sisi Simba tumeingiza majasusi wetu pale. Msemaji alisema bwana wapo hiyo sasa tuwezi kusema wangapi.
Kama wangapi mmeingia?
Na wao watatafutana wenyewe kwa wenyewe, lakini watu waona. Lakini watu wapo pale. Na watu wanafanya kazi. Ndio maana yake, hii ndio maana ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela sio mpaka Simba kumfunga Yanga tu. Yaani huu ubaya ubwela sio maana yake kwamba tumfunge Yanga tu. Huu ubaya ubwela unakusachi kwenye mambo mengi. Yaani ukikukosa hapa utakupata huku. Ukikukosa huku utakupata hapa. Hii ndio maana ya ubaya ubwela. Umeona Yanga juzi kala tatu kwa Tabora. Baada kabla ya kula tatu amekula chuma ngapi? Mbili. Hebu rudi nyuma. Nyuma hapo kuna misimu mitatu hii ambayo Yanga amekuwa bingwa. Umeona kuna mechi yote amefungwa mechi mbili mfululizo. Hizi mechi zimefuatana. Na hii ni bahati mdogo wangu nikwambie. Yanga walitakiwa waende kufa mechi tano mfululizo pale. Mechi hizo tano ni kwa sababu ya break tu ya CAF iliyokuja. Hii ya kimataifa. Hii ndio imesaidia. Yaani washukuru mno, lakini vinginevyo hii hata Hersi alikuwa.